Aliambiwa na rafiki yake kwamba akinunua kitu kama ni mfanyabiashara hatakiwi kupata faida mara mbili. Je, ina usahihi wowote?
Alhamdulillah, iko hadithi wasahaba wamefuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambia Mtume pange bei ya bidhaa sokoni. Mtume akasema mimi siwezi kupanga, yeye anapanga Mungu.
Ndio.
Mtume anakusudia hapa Sheikh Mrisho, soko inaendana kudhibiti na bidhaa ile. Imekuja mvua nyingi, mazao imetoka nyingi, bei inashuka.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa mtu kanunua kitu, faida yake apata mara mbili mara tatu, itakuwa kama yeye anauza kitu ambaye inajulikana katika soko nje yake, itakuwa haramu kwake. Lakini kama kitu anauza ni katika soko ipo, bei hii ipo katika sokoni. Maanake mara nyingi mtu kama anunua nyumba, ananunua nini, anauliza soko bidhaa, anauliza soko shilingi ngapi? Maanake bidhaa ya thamani wa soko inaendana na bidhaa yukoje. Mara nyingine unaona nyanya iko bei juu sana, mara nyingine unaona bei rahisi, yani hivi wa mazao jinsi inafika. Sasa hii kitu kama yeye kitu anauza na katika area kule sokoni bei hii ipo, hamna shida. Lakini Mtume amekataza hadithi moja katika kitabu al-Buyu, amekataza kitu inaitwa al-ihtikar. Al-ihtikar maana yake, Sheikh Mrisho, wewe tajiri mkubwa,
Ndio.
unaona sokoni mchele yuko nyingi sana, na wewe una store mchele ambaye mazao yani zaidi ya tani 200 300, unazuia yako ile ukae katika store,
Ndio. Unasubiri bei ipande.
usubiri bei upande. Madama watu umekosekana mchele katika soko itapanda. Kupande hii bidhaa sababu ni wewe, hapo unapata dhambi. Lakini wewe umeweka bidhaa mchele wako store, na kuzuia kwako hii bidhaa yako haiathiri katika soko. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mfano soko iko mchele ipo, sema mimi naacha hii tauza wakati ya fulani, najua itapungua. Lakini hii sio haramu kwa sharti kama wewe kuzuia kwako bidhaa hii haileti athari katika sokoni.
Athari sokoni.
Sokoni inaenda kama kawaida, iko mchele mwingine unakuja, mambo kawaida, lakini unasubiri wakati ya mazao unapungua na wewe uuze kwa bei, hii hakuna shida. Umeelewa? Sasa kama ndugu yangu jawabu inakuja, madama kitu unauza wewe, unawezekana kitu unataka wewe bidhaa faida moja, lakini unakuja soko kitu hamna ghafla, au kaja mtu kachukua yote, kapungua soko, kanunua yote.
Ndio.
Hapa kuuzi wewe kwa mara mbili, sheria haijakataza, madama soko inakubana na soko na hali ya mazingira ya soko.
Naam.
Umeelewa vizuri? Naam.
Umeeleweka.